Welcome to the broadcast. This is KTN Prime. Many thanks for staying with us. A section of members of parliament allied to the Deputy President, William Ruto, are now faulting the multi-billion shilling Huduma Namba project, claiming it is a plot by the state to manipulate the 2022 general election results. The leader spoke in the county of Kajiado, with the DP sustaining his onslaught on the BBI process. KTN's Emmanuel Too now reports.
Barely a week after the government disclosed plans for a second round of the Huduma Namba registration, a section of MPs allied to the Deputy President William Ruto want the project stopped.
Tunasikia kwa hii huduma namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuiba, na tunajua sio pesa tu wanataka kuiba, pia wanapanga kuiba kura.
Mimi nimeuliza hii huduma namba itaongeza mifuko ya Wamasai ama itaongeza? Nimeambiwa haiwezi ikaongeza.
The MP is saying there's a plot to manipulate the data for political gains in the forthcoming 2022 general elections. The brigade also raised a red flag, saying Huduma Namba is not a priority for the country, with the economy badly ravaged by the coronavirus pandemic.
Tunataka tuwaambie, if it is about public procurement, you have no business taking public procurement to the National Intelligence Service. Kama ni mambo ya raia, kama ni mambo ya kusajili wa Kenya, take it through the legal processes of procurement. Wacha kujificha na NIS.
Nasema ya kwamba watakuja kuregister ng'ombe zenu, muchunge kura zetu zisiibiwe. Wanataka kuregister ng'ombe wakuje kuwa tax, wakijua uko na ng'ombe 1,000 watakuambia ulipe tax ya pesa nyingi.
And with the government planning for a second round of digital registration of persons, the lawmakers want an audit report of the entire project since it kicked off.
Kwanza tunadai huduma namba ile tumeandikisha kwanza. Nyinyi mulipata? Mulipata? Sasa kama ya kwanza hatujapata, ya pili ina haja gani?
The MP spoke in Kajiado County during the Olngesher Lo Ilmerishie ceremony of the Maasai community, where DP Ruto continued his onslaught on the BBI report.
Nataka niwaambie hawa marafiki, wacheni vitisho, wacheni madharau, wacheni kiburi. Sisi ni Wakenya na hakuna mahali mtatupeleka. Ama ni aje? Watu wawache kutuuzia uoga. Kenya hii hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya vyeo. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya mamlaka. Tunataka kuongea mambo ya mwananchi.
Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Still in politics, Bungoma Senator Moses Wetangula says the process to expel Ford